Naomba kama kuna watu wanakusikiliza utanisamehe sana, kwa sababu nimeamua kuyaweka mambo yangu wazi, na siku ya leo mtu anayerekodi arekodi.
Ah, mtu anayerekodi arekodi kitu gani?
Nataka niwaambie huyu kijana amepewa mamlaka gani na yeye ni nani.
Ah, we tamba wewe.
Ni
Mamlaka gani?
anaishi.
Hamna mamlaka yoyote.
Nisikilize kwa makini, sawa sawa. Maana yake nilitafuta sana wakati wa kukueleza wewe. Nataka dunia mzima ifahamu. Kitu cha kwanza, wewe sio mwanachama wetu, kitu cha kwanza. Lakini wewe kuna imani ambayo uko nayo nyuma yako. Siwaambie watu wazi.
Sasa imani si kila mtu anayo. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna Freemason, kuna nini. Kila mtu ana imani yake.
Usiwaambie watu wewe ni nani.
Ah, ah. Sasa hata nikiwaambia haitawasaidia. Sasa nawaambia watu imani yangu. Watu wanaonifuatilia wanajua mimi nina imani gani.
Nimekuzidi mara mbili. Kwa nini mbona mimi nimejitangaza? Na wewe leo watangazie watu. Kwa nini unaficha maisha yako?
Sasa kwa nini yani nawatangazia kwa sababu gani? Kwa sababu hata nikiwatangazia sina msaada nao. Yaani wewe unawaambia watu kwamba uko Freemason kwa sababu una uwezo wa kuwaingiza huko, si ndio? Mimi sina uwezo wa kumuingiza mtu yoyote sehemu yoyote.
Unanikwepa kwenye maswali, si ndio?
Ah, mimi nakwambia mimi sina uwezo wa kumuingiza mtu yoyote kwenye ishu yoyote. Mimi ni mtu ambaye naabudu kitu ninachokiabudu. Mimi naabudu vitu ambavyo wazee wetu wa zamani walikuwa wanaabudu. Basi simple.
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja, na nataka utanisamehe, lakini kwa sababu mitandao imewekwa ili tuyaweke wazi, na ninakuonya, sio kukuambia, ninakuonya Chief Goodlive, ninakuonya, sio kukuambia tu. Ile sijui mnaitaga nini, mnacheza ule mchezo gani ule? Huyu anasikiliza huku, anasikiliza huku. Mimi sio mtu wa michezo. Mnahitaji
Anasikiliza huku, sijaelewa.
yaani mna michezo yenu, mnahitaji michezo ya kitoto ile. Yaani huyu anakuja anasikiliza upande huyu anakuja, unafanyaga sana kwenye michezo yako na kuangaliaga sana. Sasa nataka watu wasimame upande wako, kama wanaamini upande wako waamini, na watu waje waamini upande wangu waje waamini. Lakini leo nataka nikuchane live. Umri wangu ni sawasawa, amenizidi yule babu yako Babduni Kisauji miaka michache. Nataka nikuweke wazi, na ninajua umeyaficha sana maisha yako. Sasa nataka nikuweke wazi, wewe ni nani, kwa sababu imetokea hadithi nyingi. Mimi sina hadithi za kuelezea maisha ya watu, lakini nataka nieleze uhalisia wa wewe kijana mdogo. Nitakueleza na nitakuonya. Hata ukinikazia sura, we kaza sura tu, kwa sababu najua
Hamna, nakusikiliza sikazi sura, nakusikiliza. Ehe.
mimi nikikukazia sura kuna vitu vingine ni sawasawa na mganga na mchawi na mtu mwingine. Leo tumekutana kwenye ulingo, sawasawa, tumekutana kwenye ulingo. Nataka nikueleze wazi una nafasi gani, na dunia mzima, sio wao watu wanaokufuatilia, dunia mzima ikujue wewe ni nani, kama ni muongo, kama ni mkweli, wewe unafanya shughuli gani. Usihadae watu nani. Godlove Mwakibete, wewe ni Illuminati, sawa sawa.
Na mbona unaniforce bro? Mbona unanilazimisha? Mimi sio Illuminati.
Wewe ni mwanachama wa Illuminati. Leo natangaza, nataka dunia mzima, naomba hebu hizo tap screen ziwe nyingi. Sijawahi hata siku moja kukaa mimi na wewe tukazungumza kitu chochote. Niliwahi siku moja nikakuelezea baadhi ya mambo, sio kwa kusifia, lakini leo nataka nikueleze alama na matendo yako, kwa nini wewe ni Illuminati. Nitakuchana, usiondoke tafadhali. Na mimi siwezi kukasirika kwa sababu nina matatizo ya moyo.
Ah, mi siwezi kupaniki. Wewe sema. Mimi leo nimekuja hapa nataka tuweke mambo yote wazi, peupe. Yaani wewe nataka uniambie kwanza, mimi nina maswali yangu kwako, utatakiwa kunijibu. Wewe endelea sasa hivi.
Jibu, hata ukiniuliza na ukimwi nitakwambia na ukimwi, lakini leo nataka nikuthibitishe wewe ni Illuminati Sidolox, vijana ambao wanatengeneza mpango wa kuijua ama wanatengenezwa nafasi ya kutaka kesho na kesho kutwa waitawale dunia. Na leo ndio nitaeleza tofauti ya Illuminati na Freemason. Kama utanichukia nichukie, lakini leo ndio nakueleza ukweli wako, na ninakuonya kwa mara ya mwisho, hapo ulikokwenda sio mahala sahihi.
Utapata pesa, utakuwa na jina, utakuwa na mpango mkubwa wa kuimiliki dunia, lakini kuna vitu hutavifanya.
Kama vitu gani?
Utaitawala dunia, lakini kuna mambo hutayatawala. Utakuwa na fedha, lakini kuna vitu hutakuwa navyo. Na mkataba wa Illuminati ni sacrifice, na ndio maana imefikia wakati wewe una sacrifice, tena una sacrifice waziwazi. Maana yake Illuminati ni sawasawa na yule mtu anakubali kuwa mchawi, yaani nachinja nachinja. Wewe ulishawahi kuona kwenye posti yangu mimi nachinja au nafanya kitu chochote? Leo nataka nikueleze, wacha watu wafike 1000 pale, waambie watu wako waje na mimi niwaambie watu wangu waje, alafu nikueleze ukweli wako na uhalisia. Niliwahi kuyaeleza nyuma zaidi, nikielezea jumuiya ya Illuminati na Freemasons. Sisi tuko tofauti sana, ni mbingu na nchi, yaani ni juu na chini. Nataka nikueleze hayo unaoyafanya. Wamekuahidi mkataba wa kuibadilisha dunia, wamekuahidi hicho kitu, lakini kuna maisha baada ya kesho. Najua huta sacrifice mama yako, huta sacrifice nani, lakini kuna vitu una uwezo wa kuvibadilisha. Una vitu una uwezo wa kuvifanya kwa dakika moja. Wewe si binadamu wa kawaida, kuna muda unabadilika. Nataka leo niwaeleze, kama hakuna namna, vaa hiyo pete ya Illuminati, mimi navaa pete ya Freemason, kwa sababu Freemasons unaifahamu ina nguvu ya namna gani na Illuminati ina nguvu ya namna gani. Waambie watu wako wafike 1000 hapo, na usinikimbie na mimi sikukimbii. Unafikiri vijana watu wafahamu? Yaani uwaambie watu watafute hela wakati umekabidhiwa mkataba wa zaidi ya bilioni 5 dunia mzima. Na end of the day tuelewane, tujue nani anaabudu shetani, nani anaabudu Mungu, tuelewane.
Shetani na Mungu ni watu wote ambao wako sawa, wote wako sawa. Wewe shetani ashaye kukukosea nini kwenye maisha yako? Shetani kwenye maisha yako wewe aliwahi kukukosea kitu gani mpaka ukawa bifu lake yeye na Yesu na Mungu ukaliingilia? Yaani alikukosea nini?
Na mimi ninamvuta kwenye point kwa sababu najua okay, mimi shetani hajawahi
Sasa kama hajawahi kukukosea una mind wa nini? Kwa sababu hata kwenye dini waliandika kwamba mpende adui yako. Sasa kama shetani ni adui yako, kwa nini
kukosea, hajawahi kunikosea hata siku moja. Kuna 1K,
eh?
nataka ifike wewe uwe na 1K 1K kama wa Nigeria tu. Nataka nikueleze, uniulize maswali yoyote yale, alafu twende kwenye shetani na Mungu. Mimi nikuonyeshe nguvu niliyokuwa nayo na wewe unionyeshe nguvu niliyokuwa nayo. Tuonyeshe hapa hapa kila mtu hadharani. Kama watu wanafikiri ni mchezo, basi leo hakuna mchezo. Wewe utanionyesha nguvu yako na mimi nitakuonyesha nguvu yako.
Sasa Tamba, Tamba, umesikia?
Mimi sio tamba mimi Mr. Sure.
Mr. Sure, tajiri, sikia. Mimi siwezi nikaonyesha kitu chochote. Mimi ni mtoto wa mchungaji mzee, alafu mchungaji ambaye ni mchungaji kweli kweli. Kuna mambo siwezi kuyafanya live, na hata kama nitakuwa niko wapi niko wapi, nimeamua kupita njia yangu. Huwa ndo maana simlazimishi mtu kunifuata kile ninachotaka mimi, na mimi nawaambia wazi watu, mimi sio kioo cha jamii, wala sio mtu wa kusema kwamba waniige. Mimi sio mtu wa kuigwa, wala sio mfano wa kuigwa. Mimi siwezi kumuunganisha mtu yeyote Freemason, wala mimi sio Freemason. Naomba mlijue na mlielewe hili. Freemason, mkitaka mambo ya Freemason nendeni huko.
Yo, kabla
Mimi sio Freemason jamani. Natumaini leo mtakuwa mmenielewa.
ya watu kujua ni lazima mimi leo nikuambie wewe ni nani. Kubali tu. Mimi nimejitangaza, watu wajue wewe una nafasi gani, una nguvu gani ya kuwashawishi watu wasikilize, waangalie picha yako, waende mahala fulani wakuamini. Kuna vijana hawalali, wana neno linaitwa tafuta hela. Kwa nini leo nataka dunia mzima ikufahamu vizuri? Niliwahi kuongelea hadithi ya The Great Kanumba, nikawaambia
Wewe mwenyewe unifahamu vizuri bado.
mimi najua huyu Red Bull unakunywa damu hiyo, si ndio?
Ah, tena hayo mambo Tamba. Ehe.
Nataka kitu cha kwanza ambacho nataka nikuulize bwana, tafuta hela,
Niko hapa.
Umeinspire watu wengi sana East Africa, Central Africa, mahala popote. Hiyo mimi siwezi kubishia, mimi ni mtu mzima, lakini nikiona kuna ukweli ndani yake huwa naamua kuusema, na umekuwa role model wa watu wengi sana, lakini ndani yako kuna nguvu ya mamlaka. Waambie watu ukweli, unatumia nini kwenye hiyo nguvu ya mamlaka. Network kidogo inaweza rejoue problema, lakini leo niko na kijana ambaye una uwezo wa kumuona kavaa kawaida usiku, ana uwezo wa kuwa popo.
Mbona unanichafua kwa watu ndugu yangu? Mimi siko hayo mambo bwana. Tamba. Mbona unipi uhuru wa kukuuliza maswali?
Jieleze vizuri.
Mimi nimekuita nikuulize maswali.
Mamlaka ya nguvu za kichawi, sawa sawa. Na mimi nakwambia usipo, hatuna ulazima mimi na wewe kuwa karibu. Mimi wewe una uwezo wa kuwa sio rafiki yangu, sawa sawa, una uwezo wa kuwa sio ndugu yangu, lakini waambie, iambie jamii unatumia vitu gani, kwa nini umeamua kujiunga na Illuminati na wewe ukiwa kijana mdogo. Alafu njoo niulize maswali.
Hilo ni swali gumu ndugu yangu, siwezi.
Wewe niulize maswali.
Hilo ni swali gumu. Nikuulize maswali.
La hivyo kwa ajili yako niulize maswali.
Sawa, sure. Mwanzo kwanza wa live ukasema wewe ni Freemason, si ndio?
Ndio.
Ukasema wewe ni Grandmaster na ukasema kwamba wewe ni mtu ambaye unawapa vijana utajiri.
Si wapi utajiri?
Aha, unawapa nini?
Mahala pa utajiri ya Freemasons haitoi utajiri. Illuminati ndio mnaamini mkiingia kwenye mashimo mnapewa na utajiri. Freemasons ina mamlaka. Hebu niulize nisikukatishe, samahani sana kijana wangu.
Haya. Nataka nijue kitu kingine kwamba hawa watu wanapataje utajiri kupitia Freemason? Yaani mnawapa vipi utajiri? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanaamini kwamba Freemason wakienda wanapata hela.
Asante. Swali lingine nataka nikujibu maswali matatu hapo.
Naomba unijibu hilo kwanza, ndo muhimu sana kuliko yote.
Sana. Haya, kijana wangu Chief Goodlive, na kuita sikuiti Goodlove, na kuita kwa jina la Chief Goodlive kwa sababu na wewe una mamlaka yako, una nafasi yako. Hilo jina la chifu halijaja kwa kawaida tu. Nataka nikueleze kuhusiana na Freemasonry. Freemasons ni jumuiya ya watu walioungana kuwasaidia watu masikini duniani. Yaani maana ya Freemasonry, taasisi ambayo ilitengenezwa ikiwa na mpango wa kuwasaidia watu masikini duniani. Lakini ndani ya Freemasonry kuna imani ambayo tunaamini Mungu alitupa. Mungu sio shetani. Ndani ya Freemasons tunaamini katika imani ambayo Mungu aliamua kutupa, neema ya Mwenyezi Mungu aliyotupa tuyamiliki maisha, tumiliki utajiri, tumiliki dhahabu, tumiliki almasi, tumiliki kila kitu cha dunia hii. Na Freemasons tunaamini kupitia mamlaka ya baba yetu Hiram Abiff na Solomon King, Mfalme Suleiman, ambaye mimi ni mjukuu wa Mfalme Suleiman, Suleiman bin Daudi. Freemasons ilipoanzishwa ilianzishwa kwa imani. Maana yake mwanzilishi wa Freemasons alikuwa anaitwa Solomon, King Solomon. Alipoanzisha majukumu ya kuwa mtawala wa Freemasons, yani kuwa mtawala wa mamlaka ya nguvu ya mali ama nguvu ya mamlaka ya utajiri, alipewa Solomon.
Sawa.
Jambo la pili nataka nikueleze tunatoaje utajiri. Sisi tuna imani. Imani yetu Freemasons ni kumfanya kila atakayekuwa kwenye imani yetu awe tajiri, lakini hatutoi utajiri kwa kumwambia mtu aje achukue pesa aziweke kwenye kichwa aende mahala fulani. Awe na imani ya utajiri kama ambavyo alipewa Solomoni na Hiram Abiff. Maana yake awe na nguvu za utajiri zile zilizofichwa gizani. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 55 45 mstari wa 3 nasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri.
Nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri. Kwa hiyo sisi tunaamini Mungu aliitengeneza siri ya mafanikio akampa baba yetu Solomon ambaye ndiye mtu wa kwanza kabisa duniani kuwa na utajiri mkubwa kuliko wewe Chief Goodlive. Kwa hiyo sisi tunampa utajiri mtu kwa imani yake ya matendo yake
Ndio?
lini aende milimani akachukua utajiri. Maana yake Illuminati wanatoa utajiri, ukifanya jambo fulani unaingia kuwa utajiri. Freemasons tunaamini kwenye utajiri na nguvu zetu zinatoka kwa Mungu, na tunapotaka kumpa mtu utajiri na mamlaka yetu, basi awe na imani na sisi,
Haya. Swali lingine, kulikuwa kuna haja gani ya kuvaa pete zote hizo ukiwa uko hapa live?
kwa sababu kuna nguvu ninazo mimi hapa, wewe una nguvu yako, mimi ni Shamshia. Napovaa pete hii, maana yake kila pete ina represent madaraja. Nikivaa pete nyekundu, na sio kila pete, maana yake wanazo Wamasai. Look, umeiona hiyo? Umeiona sijui eh? Umeiona hiyo?
Unaziona?
Pete za Wamasai, madaraja. Umeiona hii? Umeiona hii? Hakuna pete ya Masai. Hii pete ina blue sapphire. Hii pete ina ruby. Hii pete ina tanzanite na hii pete ina gold. Kwa hiyo mimi ninapovaa hizi nawakilisha, sio kuvaa pete kama wale vijana anakuambia navaa pete nyingi nawapa watu dawa za vitu fulani. Kuvaa pete hii maana yake navaa madaraja, maana yake nina madaraja ambayo yananiwakilisha mimi kuwa kiongozi wa Freemasons. Na kama huamini leo nataka nikuambie, na unanifahamu na unajua kwamba hizi ni madaraja, ni sawasawa na kuvaa hii hats na shamshia ambayo inaonyesha cheo na mamlaka yangu, sawa sawa. Kwa hiyo kuvaa hizi pete ni vyeo. Freemasons na Illuminati. Illuminati ana uwezo wa kuvaa pete moja akawa na cheo kimoja, kwa sababu nyinyi mnamwabudu shetani, niwaambie tu ukweli. Lakini Freemasons tuna madaraja, kila madaraja ambayo na uwezo wa kuyavaa.
Wakina nani hawa wanaomwabudu shetani? Hawa watu wako live hapa.
Hata wewe mwenyewe unamwabudu shetani, wewe ni Illuminati.
Unataka kuniambia sure wazee wetu wa zamani walikuwa wanamwabudu shetani?
Wazee wa zamani ni mila na desturi, inategemea. Kuna waliomwabudu
Sasa mimi sio Illuminati, mimi nafuata mila na desturi za wazee wetu wa zamani, kwa sababu kama hata kwenye vitabu vya dini vimeruhusu kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kunywa. Wamasai wanakunywa damu. Kwa hiyo ukimwona tu mtu anakunywa damu basi ni Illuminati.
Wewe unafikiri waganga wangapi au mashehe wangapi wanaishi kwenye maisha ya tabu? Mganga anakaa chumba kimoja anakupa utajiri. Ulishawahi kuona mtu mwenye chumba kimoja akampa gorofa moja binadamu? Lakini
Huwezi ukaniambia na mimi huo upumbavu. Mimi siwezi kwenda kwa mganga, yeye anakaa chooni alafu akaniambia mimi anipe utajiri, kitu hakiwezekani.
wewe mbona umeiamini imani ya Illuminati? Unachinja ng'ombe, unachinja mbuzi na unawapa watu utajiri. Kwa nini usiseme live?
Mimi simpi mtu utajiri sure. Mimi sijawahi kumpa mtu yoyote utajiri. Wala sinaga njia ya kumpa mtu ile. Mimi maneno yangu. Mimi nakaa hapa na mchana mtu. Oya, fanya moja mbili tatu mwanangu, wewe nenda kapige kazi utafanikiwa hivyo. Mimi sio Freemason wala mimi sio Illuminati.
Wasiotambua ambao hawafahamu, nisikilize kwa makini. It is not a secret. It is not a secret. Hiyo sio siri ambayo wewe unafikiri umeitengeneza. Watu wanafahamu. Mimi kama Sure Grandmaster najua unatumia njia gani. Utanificha. Wafiche watu wengine Goodluck, lakini sio mimi. Nikwambie, kama unaiogopa familia yako, mimi sijaiogopa familia yangu. Nimejitokeza wazi kusema mimi ni mwanachama wa Freemasonry, mimi ni mshika upanga wa Freemasons wa East Africa. Sijaogopa familia kwa sababu familia inajua. Sasa na wewe nataka nikuambie kitu kimoja, usiogope wala usiwafiche watu. Wewe ni Illuminati kama alivyokuwa Kanumba.
Sasa hata nikiwaambia haitawasaidia kwa maana hiyo ni maisha yangu. Yaani kama ningekuwa Illuminati, ningekuwa mchawi, ningekuwa mshirikina, haitawasaidia kwa sababu haya ni maisha yangu, mimi ndo nimeyachagua na siwezi kumuunganisha mtu yoyote sehemu yoyote. Kwa hiyo siwezi kukaa nikaanza kudanganya watu, jamani, mimi ni Illuminati njoni, nitakuwa nawaongopea. Mimi naishi maisha yangu.
Mtu akipenda maisha yangu akayatafute akapambane mwenyewe, yaani akajipiganie huko. Anaweza akapata maisha kupitia wewe, anaweza akapata kupitia mganga, whatever, ili mradi tu awe na maisha mazuri.
Yako unapenda kusoma comment. Mimi macho yangu yamekufa, sisome Sawa.
Sisomi comment mimi. Mimi comment, mimi kia sure.
Nikwambie kitu kimoja, Chief Godlove.
Sure, nisikilize. Mimi nimeingia TikTok kabla yako, umenielewa?
Nikwambie kitu mjadala.
Vijana wa TikTok nawaelewa.
Wewe ni mwanachama.
Nisikilize sasa. Mbona wewe umeongea muda mrefu nimekusikiliza sure.
Asante.
Mimi natoa, mimi sio ndio kama watarekodi watajua wao. Mimi natoa kafara, sitoi kafara za kusema kwamba natoa kafara kwa ajili ya sijui kwa ajili ya nini, hapana. Hiyo ni ibada yangu. Natoa kafara kwa ajili ya ibada yangu binafsi.
Ibada gani?
Kafara ndio kweli natoa na anachinja kweli mbuzi, ng'ombe, nafanya hivyo mara kibao.
Ibada gani?
Lakini siwezi kusema eti nachinja alafu na wewe uchinje ufanikiwe. Kila mtu anapitia njia yake. Kila mtu yuko anaweza akapitia popote akafanikiwa. Anaweza akapitia huko kwenu, akapitia wapi freshi.
Mwaga kidogo.
Sio, unanielewa?
Nisikilize Chief Godlove. Kukuita chifu ni heshima hiyo, sawa sawa. Kukuita chifu ni heshima. Tena sio heshima, nimekuheshimu kama kijana ambaye umeinspire watu wengi sana. Na mimi na wewe hatukutani kila muda. Mimi na wewe tunaweza kukutana leo, tuna uwezo wa kukutana siku nyingine. Wewe ni mwanachama wa Illuminati. Mwaga yote.
Mimi sio mwanachama wa Illuminati.
Watu ya kwanza.
Mimi sio mwanachama. Mimi natoa kafara kwa mizimu yetu ya zamani ya mababu. Sure. Ngoja nikuonyeshe kitu sure. Umesikia? Umeziona hizi?
Kuwa na chale.
Nisikilize. Hii sio chale ya kawaida, hii ni saimbo yangu mimi kwamba mimi naabudu wazee wangu wa zamani. Si unanielewa?
Oh.
Wazee wangu wa zamani ndio wanaonionyesha nipite hapa, nipite pale, nipite huku.
Mimi macho yangu sio mazuri kuangalia kamera na unataka kwa nafasi yangu unanionea sana kijana, na mimi nataka usibanduke hapa. Ukiona nimevua mawani maana yake sijakuvulia kofia. Nataka nikuambie hivi kitu kimoja, sawa sawa. Kuwa na chale, kwa sababu mimi sio na kufuatilia na kufahamu. Tangu umezaliwa kwenye hiyo society, ulikuwa chosen one. Illuminati wanamchagua mtu. Usifikiri wewe kukaa hapo kuambia watu watafute hela, eh? Kuambia watu watafute hela, watu wapende hilo jina. Illuminati tunaifahamu vizuri sana. Hebu nenda kaniletee kile kitabu pale. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwamba hizo chale ambazo una uwezo pale kwenye store yangu, hizo chale ambazo una uwezo wa kuchanja wewe, kuna watu hawafahamu, kuna watu wa mizimu na waganga ni wanachama wa Freemason, wanachama wa Illuminati.
Wao sasa. Mimi ni chief.
Wewe ulipewa mamlaka hayo. Kuwa chifu sio kitu cha kawaida. Kuwa chifu sio kitu cha kawaida, sawa sawa. Kuwa chifu sio kitu cha kawaida. Sasa kwa nini unakataa kazi yako? Kwani kuambiwa mchawi sio kazi?
Uchawi naweza nikawa ni mchawi kweli, lakini sio uchawi wa kusema kwamba eti mimi nitasema namtibia mtu. Mimi sitibii mtu yoyote. Mimi ninachofanya mtu nampa go ahead. Oya mwanangu, vipi kama kawa? Unanikubali? Eh, haya poa. Fanya kazi, imeisha hiyo.
Ndani ya kazi kuna mamlaka gani unaitumia? Usisome comment, kwa sababu kuna wapumbavu wengine wana kazi ya kutuma comment, atakwambia muongo, mshenzi, ana kazi ya kula bamia moja. Usisome comment. Kwa nini una nguvu ya ushawishi mkubwa? Mimi sikwambii kwa sababu umejaribu kuwashawishi watu.
Tamba, sio nimejaribu. Mimi nawashawishi na nitawashawishi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimechaguliwa. Mimi ni chosen one. Mimi simsaidii mtu kwenye uchawi. Mimi na maneno yangu na ushauri wangu unaweza ukambadilisha mtu na akafanikiwa. Watu wengi sasa hivi Tanzania na nje ya Tanzania, kwa zile video tu ninazopost, wameenda wamebadilisha maisha yao. Mimi jukumu langu ni kabla sijafa natakiwa niwe nimebadilisha watu, wameamka, wamepambana. Yaani hicho ndo nilichotumwa na mbingu. Si unanielewa?
Pambana,
Sijatumwa na Illuminati, nimetumwa na Mungu. Watu waanze kufanya kazi, watu wapige kazi, watafute hela, wasivaze vitu vya bure.
rudi kwa Mungu.
Hakuna kitu cha bure.
Hakuna kitu cha bure, tunaamini hilo. Hiyo sentensi ya hakuna kitu cha bure Ninaamini sana hakuna kitu cha bure, lakini kitu ambacho mimi nimekutabiria, nimeona kuna muda kama una nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi. We una nafasi ya kuwa prophet, una nafasi ya kuwa mchungaji, rudi.
Wachungaji hao watu nitakuwa na washauri watafute hela au nikiwa mchungaji.
Kuna mchungaji ambaye anamshauri mtu atafute mavi. Wewe una
Wachungaji sio wanaambia watu watafute ufalme wa Mungu.
ufalme wa Mungu na wachungaji unaowaona leo wanamiliki ufalme wa Mungu wana mavi 8. Mchungaji
Sasa labda mimi niwaulize watu, labda kwa mfano, mtu akichinja mbuzi, akichinja ng'ombe, akinywa damu ni uchawi?
sio uchawi,
Ni nini?
hiyo ni sacrifice.
Ni sacrifice. Sacrifice ni sadaka. Watu wanaoenda kanisani wanatoa nini?
Wanatoa sadaka,
Sasa sadaka si ndo sacrifice yenyewe?
hiyo
Sasa kuna tofauti gani?
sizidi. Nataka
Sikia Tamba, ngoja nikurudishe kwenye kitabu cha dini.
mimi nimesoma kuliko wewe. Haya, nirudishe.
Ngoja sasa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anataka atoe sadaka ya mtoto wake kwa Mungu, huyo Abraham, si ndio? Alikuwa anataka amsacrifice mwanaye, amchinje kwa ajili ya sadaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Angalia kwa sasa, najua una vinguvu nguvu vyako.
Mungu baadaye akaja akamwambia, wewe achana na huyo mtoto, nichinjie mbuzi. Kwa hiyo unataka kuniambia ile sadaka ya kuchinja ikwenda kwa Mungu, ilienda kwa shetani?
Kuna tapeli naye anajiita Tamba TV hapa. Ehe. Na kuelewa vizuri kijana wangu,
Kaa hapa straight, Tamba hivi, tukae hivi, tutizamane. Yaani usikae hivyo ukajificha, tukae hivi.
kuna vitu sasa. Hata kama nataka nafanya ibada zangu, kwani kuna ulazima wewe kuniona sura yangu?
Ni ibada sasa. Watu wewe si unataka kuwaingiza watu Freemason, si ndio?
Sio kuwaingiza.
Wafanyaje?
Ni mwanachama wa kwanza kuvaa joho la Freemasonry ambaye nina madaraja 11 ya Freemasonry. Mimi anapotoka mwenye mamlaka baada ya kuachiwa mamlaka ya madaraja 11 Saint Chande nimefata ni mimi. Kama kuna mtu amewahi kujitangaza kuwa mwanachama wa Freemason asogee hapa aeleze. Kama kuna mtu yoyote yule zaidi ya Andy Chande. Andy Chande alijitangaza. Kuna watu wanasema it's a secret. No, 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 no. Eh? You just wanasema you just ask a long question. That's not a secret. That's not a secret. You just ask a long question. Freemasons sio secret. Freemasons ni taasisi na jumuiya ambayo inafahamika. Na leo nitakuja kuwaambia Freemasons imefanya kitu gani. Unapumua, unafanya kitu chochote kwa sababu ya Freemasons. Freemasons sio secret society. Lakini wewe unauliza swali ambalo sio sahihi. Tunasema that's not a secret. But you
Sasa mimi swali nilokuuliza ni tofauti na unavyonijibu. Nasema watu si wanatakiwa waingize Freemason.
Mimi siingizi kwa sababu Freemasons ni imani. Mtu anatakiwa kuchagua imani yake. Anapotakiwa kuingia Freemasons, kuna vitu anatakiwa kuvichagua aingie kuwa Freemasons. Ndio maana end of the day nimekwambia sitakuogopa, nitakuja nikueleze mambo machache na ninakushauri achana na Illuminati, rudi Freemason. Kama hurudi Freemasons, angalia vitu vingi. Usiangalie comment za washamba, kwa sababu kuna mjinga hapa ana kazi akipelekwa Nigeria anasema wale wa Nigeria ndio Freemasons. Hapa tuna watu wengi sana ambao wana kazi ya kuandika matusi na lugha. Sasa mtu anakuambia huyo ni muongo, eh? Anakuambia hiyo sio chama ya Freemasons. Watu kama hawa huna haja ya kuwasikiliza, una block, unaweka pembeni, sawa sawa.
Sasa kitu kimoja nataka nikuulize cha maana sana. Sure, wewe ni Freemason na watu wanakuja kwako kuabudu, wanakuja wanataka kuabudu Freemason. Mimi kwa uelewa wangu ninaojua, ninavyojua vizuri Freemason. Freemason sio chama cha kishirikina. Freemason sio wachawi, Freemason sio ushirikina kabisa. Freemason ni wanachama ambao wameamua kukubaliana kwa ajili ya kusaidiana na ni chama cha matajiri, sio maskini. Sasa maskini kwako wanatafuta nini?
Unajua kijana wangu, Unakimbia swali langu na unalikimbia kwa sababu unajua hoja ninazokuja kuzileta. Cha kwanza nimekuletea swali ambalo nataka ujieleze. Sawa sawa? Nataka ujieleze kabla ya kufika kwenye maswali ya kuniuliza maskini wanatafuta nini, niambie wewe ni nani?
Nani? Sikia. Mimi nakuuliza swali.
Wewe niambie, kwa nini unakwepa swali la kuwa wewe ni mwanachama wa Illuminati? Niambie tu, tell me. Kama huniambii hapa siwezi.
Bro, nisikilize Tamba, Tamba.
Sikiliza vizuri kijana.
Nisikilize, ngoja nikwambie kitu.
Kuonya mara ya mwisho.
Mimi sio Freemason kwa sababu, ngoja nikwambie, mimi sio Freemason wala sio Illuminati kwa sababu Freemason au Illuminati wanatafuta kwanza, Illuminati niseme ninavyoifahamu mimi, wanatafuta mtu ambaye ana upeo na kipaji cha aina fulani. Wanamtafuta mtu ambaye ni chosen one. Wanakuchagua wao. Wewe huwezi ukawatafuta wao, wao wanakutafuta wewe. Si unanielewa? Lakini Freemason nyie huko ni tofauti.
Tofauti kabisa.
Aha. Sasa mimi siwezi kuwa Illuminati kwa sababu sio mtu niliyechaguliwa.
Sasa nataka nionyeshe kitu kimoja. Tap screen hapo, waite watu wako hawa. Naomba nionyeshe pete yako.
Mimi sijavaa pete.
Nionyeshe hiyo pete unaovaa.
Sijavaa pete.
Hapana, nionyeshe hiyo pete uliovaa. The sign.
Sijavaa pete.
Naomba nionyeshe hiyo pete, nikuonyeshe na mimi pete zangu kama zitashabahiana na kuonyesha alama. Nimesema leo nataka nitoke TikTok kwa sababu nimepokea kuna watu wamepokea hadithi nyingi mpaka za kusema yule mzee mpaka zile pete. Mimi nina accepted. Nimulikie. Mbona hujavaa hiyo badge? Nipatie hiyo. Vaa hiyo nini? Ndio uje sogea. Sogeza hiyo. Nataka nikuonyeshe tu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Wewe ni mwanachama wa Illuminati na ninakuonya kwa mara ya mwisho. Acha. Acha kijana wangu. Nakupenda ukifanya inspiration nzuri sana. Acha.
Sasa Tamba, Tamba.
This is accepted. Nionyeshe pete ambayo ina alama kama hii. We una pete ya Illuminati. Nionyeshe pete yenye alama kama hii.
Sasa hii si ni pete ya kawaida tu kama pete zingine.
Ni Illuminati, not pete ya kawaida.
Si hapa.
Pete za Illuminati zinakuwa hivi. Sogeza hapa. Pete
Hii ni sasa haya, kama wewe pete ya Illuminati uko nayo unafanya nayo nini?
tena, sogea hivi. Umemuona huyu? Huyu ni shamshia wangu huyu. Talk to them in English.
What do you want, my brother? These are the signs and the one you want to go, you can choose it from here. All here are for you.
Not for him.
As you can see, it's not for you.
Tell because that guy is Illuminati.
He's Illuminati. Even if he is talking, I'm seeing that he's Illuminati.
He's Illuminati.
He's not a Freemason, he's Illuminati.
He's Illuminati.
Now you cannot argue with the Illuminati. We are opposite direction, negative and positive. Yeah.
So, Illuminati.
Yeah. Don't argue with the Illuminati. Yeah.
Illuminati, the youth that, let me show him. Hizo ndo sign za Illuminati. Black.
Hamna kitu hapo.
Okay.
Haya, sasa kama wewe Tamba umesema wewe ni Freemason, wewe sio Illuminati, hizo pete za Illuminati unafanya nazo nini?
Weka hapo. Nionyeshe saini. Nionyeshe saini ya pete yako na mimi nionyeshe saini ya pete yangu. Onyesha hapa. Tuonyeshe alama za.
Mimi ni pete ya kawaida kama pete zingine navaa ya kawaida, haina saini yoyote.
Sikilizeni vijana, nataka Chief Goodlive aonyeshe pete yake. Ionyeshe hivi. Onyesha hiyo pete yako hiyo.
Hii pete ya kawaida wewe Tamba, si umeona?
Sawa, ni pete ya kawaida. Illuminati wanakuwa na kitu kinaitwa Pentagon. Inakuwa na pete ya alama ya njia tano. Nionyeshe hiyo. Onyesha pete yako hiyo. Nionyeshe Chief Goodlive.
Haionekani, kuna mwanga.
Wewe sio mwanga, mbona mwanga hata mimi naishi naye. Wewe onyesha namna hiyo. Haya, iangalie pete ya Chief Goodlive. Angalia hapo katikati imechorwa mara ngapi? Nishikie hii.
Hii ni pete ya kawaida ambayo hata ukienda kwa manani unapata.
Lete, nionyeshe tu tofauti ya pete ya Freemason. Freemasonry inakuwa na GRT Naomba kijana wangu, hatuko hapa kwa ajili, hata ukizozana na mimi hakuna faida yoyote. Sasa hivi umefikisha watu 1300, sawa sawa.
Mimi ninachotaka kujua Tamba ni hivi.
Kwanza tuone tofauti. Kwa nini unakimbia hapa? Nionyeshe hiyo pete. Ni pete ya kawaida, lakini ndani yake ina nguvu. Hiyo pete ni Pentagon, imechorwa Pentagon. Freemasons hana pete imechorwa Pentagon. Freemasons ana pete imeandikwa GRT. Sasa nionyeshe kama pete yako wewe ni Freemasons, kwa sababu sisi tuna tofauti. Nionyeshe pete yako kama ina alama hii, nijue wewe ni mwanachama wa Freemason. Si umeona hiyo? Pete za mauaji, pete za kafara. Hiyo ya kwake ya Chief Goodlive hiyo ina Pentagon, alafu imechorwa maneno.
Haiwezi kuonekana hii.
Inaonekana, siuonyeshe, kwani imekuwa makalio ya nyani yale.
Hii hapa haiwezi kuonekana, si umeona? Yaani wewe huwezi kuiona. Hizo za kwako zitaonekana, ya kwangu haiwezi kuonekana vizuri.
Wataona ngoja waje kwenye kwangu. Hiyo ni pete ya Illuminati. Mbona unaficha
Wewe ndo unasema, lakini mimi hii sio pete ya Illuminati, ni pete ya kawaida.
ya Illuminati? Mbona una kama sio ya Illuminati onyesha hivi. Mimi naonyesha pete zangu.
Ya hii hapa.
Haya, na mimi naonyesha kwa silver. Nipatie pete ya silver. Kijana, unataka kuitawala dunia, nipatie nyingine. Unataka kuitawala dunia siku moja. Haya. Tofauti ya Freemason na Illuminati ni hii. Rudisha pete zote chini. Angalia hapo. Angalia pete ya Chief Goodlive na angalia pete ya Mr. Shua.
Mimi nilikwambia pete yangu haiwezi kuonekana. Si umeona, unaiona?
Illuminati wana pete ina Pentagon.
Sasa hii ya kwangu mimi haiwezi kuonekana hata nikikuonyesha. Si umeona?
Inaonekana kwa sababu si unataka kuwaonyesha watu uchawi.
Hii hapa nakuonyesha lakini huwezi kuiona.
Na mimi nikuonyeshe tushindane uchawi.
Si hapa.
Hapo hapo na mimi nikuonyeshe kwangu.
Uchawi gani? Sasa wewe umesema sio mchawi. Alafu tena unasema ushindani uchawi, unajikoroga.
Nipatie gloves zangu bwana. Chief Go tumemuona Pentagon.
Sasa Tamba, Tamba, Tamba.
Wameiona?
Mimi nikuulize swali. Wewe umesema wewe sio Illuminati, wewe ni Freemason na Freemason haui. Unatuconfuse. Umesema, unanisikia? Umesema wewe sio Illuminati, wewe ni Freemason. Pete za Illuminati unafanya nazo nini hapo kwako?
Pete ya Illuminati. Pete zote ambazo zipo zina GRT. Wewe una pete ambayo ina Pentagon. Ndio maana nimekuambia watu waangalie. Tunakwenda kwenye 2K, sawa sawa.
Haya.
Kama unanionyesha haya, tuangalie tofauti ya pete ya kwangu na ya kwako. Mimi nakuonyesha hii ndogo sana. Anointing. Watu waangalie tofauti ya hiyo pete na hii. Pete hizi pete zote. Haya, tuangalie pete yako ina nini na ya kwangu ina nini. Tofauti. Navua hii. Navaa hii. Nionyeshe hii alama. Nionyeshe kwenye hiyo pete kuna alama ya namna hii. Hakuna, kwa sababu Illuminati wana pete inaitwa Pentagon. Hata mavazi haya kuna siku mbili zinakuja utavaa yale mavazi tofauti na ya kwangu. Najua utavaa.
Mimi siwezi kuvaa mavazi.
Haya. Najua pete yako moja ina kazi kubwa. Nionyeshe na mimi ya kwangu inang'aa. That's gold and diamond.
Pete, oe, Tamba, tuache kupoteza muda. Sikia, mimi na maswali yangu machache unijibu, nataka niondoke hapa. Na maswali yangu machache sasa nataka unijibu. Kaa mkao wa kutulia. Mimi kuna majibu yangu bado sijayapata kwako hapa. Nilikuuliza swali. Hawa watu wanaokuja kwako unawapeaje huo utajiri?
Watu
Watu hawa wanaokuja kujiunga, wanaotaka, maana watu wengi wanaoitafuta Freemason wanataka utajiri.
ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Kwa sababu Freemason inamuinua mtu Kutoka mahala fulani kumpeleka mahala fulani. Sawa sawa. Huwezi kuingia Freemasons ukatajirika asubuhi. Unanisikia vizuri? Ili uwe Freemasonry, unanisikia vizuri? Sauti imekata eh? Godrav? No, I didn't hear you. Shika, simsikii. Yeah, sauti? Godrav?
Eh,
Yeah. Unanisikia?
nakusikia.
Godrav, ujue kitu ambacho unatakiwa kukifahamu. Wait. Freemasonry inapotaka kumnyanyua mtu, Freemasons inamnyanyua mtu kwa kile alichokuwa nacho. Freemasonry. Freemasonry ni chama cha matajiri. Freemasons ukizungumzia maana yake, kwanza tunahitaji mtu afanye kazi, ajitume, tumuinue kutoka kwenye kile kidogo, tumpeleke mahala fulani. End of the day, najua wewe ukiwa Chadema, mimi CCM, lakini kuna namna ya kueleweshana. Freemasonry haimpi mtu utajiri asubuhi. Freemasonry inampa mtu utajiri, inamuinua kutoka nafasi fulani kwenda nafasi nyingine. Hicho ulichokuwa nacho, kwa mfano, tunajua una kipaji cha mziki, tunataka tukupeleke mahala fulani penye mamlaka ya nguvu. Sisi tunaweza kwa imani zetu, kwa sababu sisi ni taasisi, lakini ndani ya hii taasisi tuna imani zetu. Freemasons pia tunaamini kwenye uwekezaji. Mtu anayetaka kuwekeza kama association, usicheke,
Freemason ameganda.
atoke
Mbona unaganda Freemason? Hatukuelewi.
mtandao. Unataka ile michezo ya kucheza na nini, michezo ya watoto ile, mimi siwezi bwana. Kwa hiyo Freemasons kwanza, mtu anatakiwa kuitambua. Freemasons ni chama cha watu wenye mamlaka na nguvu zenye kuwapeleka mahala fulani. Yaani Freemasons ni chama cha matajiri, lakini ndani ya Freemasons kuna imani ambazo sisi huwa tunaabudu. Lakini pia kwenye Freemasons tunaamini kwenye kuabudu kwetu tunamwabudu Mungu. Ndio maana ukiangalia sisi ndio watu wa kwanza kutengeneza one American dollar. Tumeitengeneza dola moja ya
Ila Freemason unaganda ganda, unanichanganya.
Kimarekani kuipandisha kwenye namba nimetoa. Wakenya wanakuaga watu wana kazi ya kusema hello hello, lakini pesa ukiwaambia nenda kafanye hichi kitu ni wazito sana. Wakenya msinipigie simu, don't call me this time, na kazi kubwa sana kama ya tui jikoni. Freemasonry ni taasisi ambayo humuinua mtu, iko kwenye mashirika kama IMF, International Monetary Fund, iko kwenye taasisi kama WHO, World Health Organization. Freemasons ndio chama ama organization ambaye inamsaidia mtu kumuinua na kumpeleka mahala fulani, mahala ambapo ana uwezo wa kuinuka kutokana na biashara yake, kutokana na misingi yake na kile alichokuwa nacho. Sisi hatumpi mtu utajiri, sisi tunamuinua mtu kutoka kwenye nafasi ya hicho anachokifanya tumpeleke mahala pengine. Pia Freemasons hatuamini kwenye shetani, ni God we trust. Tunamwamini Mungu, ndio maana kwenye One American tunasema ni God we trust. Freemasons tunaamini tukikuwezesha wewe hapo ukija kwetu, ukitoka Illuminati na yako faida.
Mbona unaganda? Eh?
I can't hear you.
Yeah. Niko sawa sawa. Mbwa wanalia sana. Wape nyama.
Oya Gilbert.
Wape nyama. Wape nyama. Unanisikia?
Nakusikia. Sasa tamba, tamba tuongee kiutu uzima.
Niite
Umesikia? Yeah?
niita tamba. Kwa mimi
Tuongee kiutu uzima tamba. Aha. Sasa nataka nikuulize swali moja gumu.
nimekuleta.
Nikuulize swali gumu. Aha. Hawa jamaa kujiunga Freemason, hizo fomu ambazo mnakuwa mnawajazisha, wanatakiwa walipie pesa.
Ndio.
Wanatakiwa walipie pesa za fomu.
Freemasonry ina taratibu zake bwana Chief Goodlive. Freemasons ina taratibu zake. Iko fomu.